Hapa Jangwani makao makuu. Utopolo kwanza ni aje?
Eh bwana, shwari kabisa, mzuka kama wote. Na watu wanaweza kawa wanajiuliza hivi, ni kwa nini watu wanasherekea kumgonga mtani? Kwa nini watu wanasherekea kumgonga mtoto wa Mudi?
Eh,
Kwa nini watu wanasherekea kumgonga Simbilisi?
mm,
Hii imeenda kwamba sisi tunajipongeza kwa kututulizia yule mtu aliyekuwa anaumwa malaria.
mm.
Si unajua siku zote mtu akiwa anaumwa malaria, sasa sisi tunajichukulia kama madaktari. Sasa tulichokifanya siku ya tarehe 5 ile ni kwenda kumtibu mgonjwa yule aliyekuwa anaumwa malaria kwa muda mrefu. Sasa mwenyewe wenyewe ni mashahidi, na hisi mgonjwa yule baada ya kumtibu tarehe 5, hata kama hajapona, unajua malaria huwaga itoke haraka haraka, lakini kuweweseka kule, unajua kuna dawa zingine ukimtibu mtu kama madawa yale madawa yanaitwa quinini yale, lazima kidogo unapepesuka maana
Sasa Mtopolo, mbona mnakuja na kontena wakati wenzako huku mnapewa vibakuli vya supu?
Unajua mimi nimelibeba ili kuonyesha kabisa kwamba nitakachokiweka humu kisiwe kinaonekana, ila nitakapokuja kufunua kiwe kinaonekana.
Mm. Eh,
Hotpot, na nilijua labda kwamba vibakuli huku vitakuwa vichache, watu watakuwa wengi, maana watoto wa Mudi kila akichungulia hivyo wanaona shamba la nyama duniani hakuna. Sasa akikumbuka Yanga kuna nyama za bure bure, watavamia hii shughuli na nilikuwa wamevamia pale. Sasa siku ya leo kwa kumbe tunakumbuka zile tarehe 5 zile. Kwa hata mtu kwa unawekewa vipande vitano. Na ndio maana ukiangalia hata bidhaa nilizobeba hapa kuna ndimu 5. Ukiangalia ndimu 5 humu, ukiangalia pilipili humu 5 humu, yani kila kitu kilikuwa kinakwenda kwa 5. Ukiniuliza kwa nakwambia kumbuka tarehe 5. Yani kila kitu mwendo wa 5. Ukiniuliza kwa kumbuka tarehe 5, unakumbuka kilikukuta nini? Unafikiri mpaka Putin kuipongeza Yanga? Unafikiri swala la mchezo mchezo? Mama Samia, mama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaipongeza Yanga kwa kunidundia ule kiumbe alikuwa anapiga kelele. Nyenye mashahidi. Akatubwagia mvua, akasema kwamba Yanga kwenye mvua hawezi kutoka. Yaani wale wanajifanya wale wanajifanya kambale wale.
Mmesahau kama mmesajili vyura bwana.
Wamesahau kama mimi niliagiza viatu kutoka Italia vya kwenda kuchezea kwenye matope. Sasa mmeona sasa shughuli wenyewe.
Ndio hivyo viatu ndio hivyo.
Na sio hivi hivi mtaani kuna njumu maalum za kuchezea kina Pacome. Unaona bana?
Ah, nikajua ndio hivyo.
Yani hapa tu, yani hii nimevaa, yani tunajua mimi rais wote Tanzania lazima nivae nakshi nakshi.
Eh.
Tunazungumzia vile vya kina Pacome vilivyowafanya watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wanaweweseka kwa mtaani.
Mm, mm,
Yani ukitaka kumuona mtoto wa Mudi anaweweseka, wewe ukimwona tu mwambie hai, anazimia hapo hapo, unaweza kupata madakesi, unaweza akafa.
mm.
Ukimwambia hivi mtoto wa Mudi anazimia.
Eh.
Tano nyingi, ukitaka uamini kachukua zile kambebeshe punda, anataga hivi, miguu lazima avunjike. Nyingi hizo.
Mm.
Sasa pale tulichokifanya sisi, Yanga sasa hivi anagombea tuzo za klabu bora barani Afrika. Tulichokifanya sisi ni kumrejeshea CAF kwamba hamkufanya umbambamba kuichagua Yanga kwenda kugombea tuzo za klabu.
Umemwona Engineer Hersi?
Mwamba huyu hapa, mwamba huyu hapa.
Alichokifanya kule Tanga.
Yule mwamba akifa aoze.
Mm.
Kwa raha hizi, kwa pila winome. Alala. Analeta kwanza, angalia, unajua pila winome pila kujidai.
Winome ndo nini?
Wewe unafikiri kwa raha hizi unaona mpaka mimi muda wote natembea na kiredio.
Ah.
Ukiwa na mawazo huwezi kutembea na redio. Unasikilizaje muziki na wakati una mawazo? Mimi natembea na redio kwa muda wote, nakula music na ubu music za Yanga. Alijifanya kilichompoza fala kujiona Simba kumbe swala. Hicho ndo kilichomponza. Alafu kuna kauli anakwambia domo laponza kichwa. Unaona bana? Kwa hiyo yule kilichomponza domo limemponza. Haiwezekani uje kwenye mechi kama ile. Mimi na hasira zangu mimi nikiangalia niko nafasi ya pili, alafu nikiangalia katoto kazamu kanapepea kule juu kanajidai kanasema kanakula upepo, sio kanakula raha zote za dunia. Mimi niko nafasi ya pili, mkubwa mzima kama mimi. Alafu mtoto wa Mudi amenifunga tarehe ngapi? Ilikuwa sio tarehe ngapi? 2 bila.
Tarehe 16.
Wakaenda kanifunga na pale Mkwakwani Tanga. Haya nifunga kwa mara ya tatu nione mimi kibonde. Wewe ni wacha ni mchangamke nimemwamba. Ule mpaka ingia mtumbwa vibaka ingia kwenye 18 za Gamondi. Yaani ule anaweza akasema kaingia kwenye mfumo wa Gamondi. Wasimtafute mchawi.
Walisemaje eti watoka wamkaribishe Gamondi mazoezini kule Bunju?
Na sasa kama tungeenda Bunju angekula 20 pale ujue.
Mm.
Yaani hapo Gamondi alikuwa anakwenda kuangalia mpira Benjamin Mkapa. Sasa walipokuwa wanasema aende kule Bunju kwenye shamba lao la mananasi kule, aya wangekula 10. Na tunawaambia kabisa wasiendelee kupiga kelele. Maana akiendelea kupiga kelele, yani hapo kama wanazidi kunitia mzuka vile. Mara mzunguko wa pipa huu hapa mimi mwenyeji. Sasa kama yeye alikuwa mwenyeji, kakiandaa kila kitu ni mkanda 5. Je, nitakapokuwa mimi mwenyewe na mkanda ngapi yule? 10 yule. Kwa timu lile bovu lile kina John Bocco yule kashazeka yule babu yule, mimi nakwenda na mnyoo mzunguko wa pili yule. Hebu angalia wale watoto wanaponyumbulika kina Max Nzengeli pale kati, afisa kuchomekea mwite Mbappe. Angalia anavyonyumbulika. Yaani yule akipiga zile fyenga akienda hivi akijipinda kama nyoka kabisa. Yaani kurudi huku ni faster. Lakini leo Bocco yule ukimpiga fyenga na kienda hivi mpaka arudi huku mpaka gonge gonge mapupu pa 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 yarudi huku. Sasa leo hiyo.
Mzee Utopolo, hivi ule ubishi wa Aziz Ki, yani Aziz Ki alinganishwa dogo na Chama, ni Chama ni bora kwa Aziz Ki, bado upo kweli?
Yaani sasa ukafananisha makande na pilau, wewe unaona vinaendana hapa? Yaani wewe Azizi kumfananisha na
Lakini wapara wanapenda makande huko pilau.
Hebu nitajie blockbuster one misery ya Bobo. Umemfananisha nani, Chama au?
Rudia.
Wewe nifananishe blockbuster anazopiga Aziz Ki. Nitafutie alizofunga mtoto wa Mudi pale. Kwani muulize Manula, mpaka leo mapupu na bandama na figo zimeenda upande kwa jali gari. Ngao ya jamii hiyo, blockbuster ya Aziz Ki hiyo. Unaambia alipiga blockbuster one misery. Manula kajaribu kuifuata, unaambia maini na bandama na figo na utumbo zikaenda upande mpaka leo. Yule pale anachechemea anaenda upande upande kama gari lokata center bolt namna hii. Mshuti wa Aziz Ki yule anaitwa mguu jini mguu shetani, kidaka lazima kuue yule. Sasa hivi tumempata mwingine. Huyo naye alimfanya mchezaji wa Singida Big Star yule. Nani goli alijaribu kudive yule. Yeye nyamli mlikuwa hapa Benjamin Mkapa tulipokutana na Singida ile. Tulimnyoa yule Singida 2-0. Watoto wa Mudi akasema tumekutana sisi na mdogo wake. Sasa watoto wa Mudi hawa mimi na Ismail bado hajawakaa sawa. Alafu na hivyo wanapotaka kwenda TAKUKURU mimi nashangaa ujue hadi Putin kule kawashangaa ujue. Hizi tano zikuanzia kwao mjue kabisa. Hizi tano zilianzia kwa KMC.
Yeah.
Tulimnyoa tano Chamanzi pale. Watoto wa Mudi hao wakasema KMC wabovu.
Wakaja Jibuti.
Akaja Jibuti tukamlamba tano, wakasema Jibuti wabovu. Akaja JKT tukamlamba tano, wakasema JKT wabovu. Ah, yeye mwenyewe tarehe 5 nani? Naye mbovu. Tunamweka kwenye kundi la wabovu. Samaki watatu wamehujumiwa wapi?
Wao wamehujumiwa wanasema.
Wamehujumiwa. Sasa sikiliza, ngoja. Wamehujumiwa.
Eh.
Ndio maana wamepigwa ile 5. Sasa mtu aliotoka kupigwa tano lazima apeleke moto kwenye timu husika.
Eh.
Baada ya siku tatu mimi nimeenda kucheza na nani wale Coastal. Yes, amecheza na mdogo wake yule, amekutana mtu na dada yake nani wale Namungo. Shamba la bwana mbuza bwana ile. Kapelekewa pia la makonde nangu ida nikunywa ule ulimi huu ulimi ngaro umemtoka pale Benjamin Mkapa. Mpaka mpira unakwenda kuisha pia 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 sare pale. Unaona sasa kama angekuwa kwa ni bora, angeshinda mechi, angeondoka hata na pointi 3. Mbona kashona kijoro si kigauni kile.
Bado wamechoka wachezaji.
Amechoka wazee, mapupu na bandama jamani. Umri umeenda jamani, wale wazee nitakuwa watafutiwe kijiwe cha kahawa wanywe. Hebu sasa hivi chukulie hivi. Tumchukue Engineer Hersi, tumchukue na Mangungu. Alafu angalia sasa Mangungu, angalia machoni kavaa nini? Kavaa mawani ya kuona masafa mbali. Lakini pale kavaa mawani ya kuona masafa mbali, anaona futi 10. Na kati Engineer Hersi avai hata mawani ya tinted, unaona bana. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba jamani tuangalieni. Sasa hivi nikiingia hapa nikimwona Engineer Hersi nampa 5 tu. Lakini ukienda kwa Mangungu, shikamoo babu. Sasa unaona sasa ndio maana hata wanapomtaka Profesa Nabi amewapa masharti. Nataka niwakute vijana. Je, watawapata wapi? Kwa Mudi yule ambaye mlafi kala ile timu mapupu bandama na figo limebaki biko. Mudi yule mlafi yule.
Lakini wanasema kwamba Mo wenyewe mwili wao hana shida, shida ipo pale.
Hana shida nini, kila siku analalamika kwenye mitandao anakuambia timu ya mfilisi. Jamani, kwani zile bilioni 20 alizotamkaga muwaulizeni ziko wapi mpaka leo? Bunju kule mpaka nyasi zimeota zimepita mpaka kichwa anashindwa kwenda kufyeka kule. Mudi hana hela. Yule anatokeaga kwenye matukio tu. Timu ikiwa na hela anaficha jificha. Juzi juzi kafa walivyowapa hela Mudi kachipuka tena. Akawaleta wale wazee wale kupunguza idadi ya magoli siku ile. Kawaleta wazee wa Idifu kutoka Kimbangulile, kawaleta kutoka wapi? Bado tukamwamba pale. Mudi katokomea pia hayupo. Angalia Engineer Hersi, kila ilipo Yanga yupo. Mtajie mechi gani watoto wa Mudi? Umemwona Mudi kaenda yule. Lini? Mtajie mechi moja tu.
Sasa na mambo mengi.
Mambo mengi atoke wapi? Kwanza ofisi hawana, anaenda kukaa wapi? Nenda pale kwenye jengo.
We, subu kule wapi Mbezi, kule wapi kule wapi kule kuna ofisi zao.
We wapi? Wapi? Bunju.
Sio Bunju bana.
Wapi? Hapo Mkariakoo.
Kama unaenda nanilio, kama unaenda Coco Beach kule chini kule.
Wapi? Mimi ninavyojua wana shamba lao liko Bunju. Ofisi lao sasa hivi wamejaa machinga hapo. Wametanda hapo machinga wamejaa mitumba, naambia anatangaza mitumba imejaa chini 500, wanamaliza mitumba ipo chini hapo. Na siku zote hakuna kiwanda kinacho.